Leo nawaletea recipe ya kutengeneza skonzi laini sana. Na mahitaji yetu yatakuwa scones. Kabla sorry, mahitaji hizi ni skonzi laini sana ama zinaitwa dinner roll, lakini tumezoea ni scones. Na tutaenda kuona njia rahisi ya kutengeneza skonzi zako. Mahitaji itakuwa ni maziwa, unaweza tumia nazi pia ni sawa, maziwa vuguvugu, Blue Band, unaweza tumia butter ni sawa, na sukari. Ni vitatu tu. Ukiamua kuongeza vitu vingine ni wewe, lakini mimi nimeamua leo nitumie vitu vinne: maziwa, unga, sukari na Blue Band. Tutaenda kuona na hamira. Tutaenda kuona jinsi ya kuchanganya. Vipimo, unga wangu ni robo na nitakadiria nusu ya hichi kijiko cha chakula kwa sababu sina kijiko cha chai kwa sasa. Kimoja. Nitakoroga hamira yangu na maziwa na nitaacha pembeni kwa muda wa dakika 5 mpaka hamira yangu nione ikimuka. Baada ya hapo nitaanza kuchanganya unga na sukari. Waweza weka iliki kama unapenda, waweza weka mdalasini kama unapenda, ni sawa. Na nikishachanganya nitasubiri hamira yangu ipande juu. Baada ya dakika 5 tunaona hamira yetu imepanda na imeweza kutengeneza bubbles. Tutachanganya na unga. Angalizo, unga skonzi unatakiwa uwe mlaini sana, ndio maana nimeweza kutumia hii beseni kubwa na unga wangu ukiwa kidogo ili usinipe shida. Unga wako unatakiwa uwe mlaini sana, usiwe kama wa chapati, bali uwe kama unga wa kaimati, lakini usiwe kama unga wa kaimati kabisa. Na baada ya kufanya hivi, unga wangu ni mlaini sana kama mnavyoona, unanyata. Nitauchukua, na hii ndio step ambayo unaweza tengeneza skonzi zako nzuri. Mimi nataka skonzi chache tu ndogo ndogo, kwa hiyo unga wangu unanyata, na hii ndio siri ya kupata skonzi. Hii ndio siri ya kupata skonzi laini. Na kitu utaenda kufanya, utachukua Blue Band yako ama siagi vijiko viwili, utaweka katikati ya donge na utafunga na utaanza kusukuma mpaka mchanganyiko wako uwe laini. Utaendelea kusukuma kama mnavyoona mpaka mchanganyiko wako wote utachanganyikana na siagi na utaanza kuacha kunyata. Kama mnavyoona, nataka kuonyesha kidogo. Kama mnavyoona, nitaendelea kusukuma mpaka mchanganyiko wangu uwe mlaini. Kama mnavyoona, unga wangu umeanza kuacha kushika, na kama utaona unga wako umezidi kuwa mlaini, utaendelea kuongeza unga kidogo, lakini hakikisha unga wako haui mgumu, unakuwa mlaini sana. Hapo ndipo utapopata skonzi laini na tamu, maana utamu wa skonzi Inatakana ziwe laini ndani na nje, so utaendelea kusukuma kama mnavyoona, dofu langu ama kidonge changu hakinyati kwa mkono na wala chini, kama mnavyoona unga umesukumika. Kwa hiyo step nyingine utachukua bakuli lako la kuumulia, utapaka mafuta kidogo, utapaka donge lako na utafunika na uache liumuke mara mbili ya hapa, hizo nusu saa, dakika 45, inategemea na hamira uliyotumia na hali ya hewa ulioko. Tutaliacha kwa dakika kadhaa ikiumuka na baada ya muda tutaangalia imeumuka. Tutajaribu kurudisha kama mnavyoona. Kisha utachukua chombo chako cha kubekia. Mimi natumia oven na nimependa skonzi zangu zitoke humu, so nitapaka ili skonzi zangu zisishike chini na zisiungue. Unaweza tumia sufuria ni sawa, unaweza tumia foil ni sawa. Na ili skonzi zako ziwe round, utatengeneza round kama ya chapati, nadhani mnaona. Nitajaribu kuweka ndogo ndogo kwa sababu nataka itokee kama mzinga wa nyuki. Unaweza tengeneza shape yoyote unayoitaka, lakini mimi nataka itokee hivi. Utaendelea kukata na kutengeneza shape ambazo unazitaka. Mimi nataka itokee kama mzinga wa nyuki. Utaendelea kutengeneza hivyo na utazipa space kwenye chombo chake ili zipate kuumuka kwa urahisi. Kwa hiyo utaendelea hivyo mpaka umalize zote. Kama mnavyoona, scones zetu ziko tayari na nimezipa space, japo ingekuwa ingine hapa ni sawa, lakini hii sita zimetoka. Nitaziacha kama dakika 20 zipate kuumuka tena, kisha ndo nitaenda kuzibake. Baada ya kuacha muda kidogo, tunaona zimepanda na tutaenda kubake, na kisha tutaona baada ya kubake. Kama mnavyoona skonzi zetu ni laini sana, inanyambuka, ni laini na ni simple, unaweza tengeneza nyumbani na watoto wakafurahia. Kama mnavyoona ni laini sana sana sana. Msisahau kusubscribe Caro's Kitchen. Kama we ni mgeni, ukisubscribe utagusa notification kengele.